Yesu ni mwema maisha, tuimbe sote, Yesu ni mwema sana maishani mwangu. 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 Yesu ni mwema. Tafadhali tuimbe, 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 tuimbe. Maisha. Waimbaji tuimbe tafadhali. Yesu ni mwema sana maisha. Yesu, Yesu ni mwema sana maishani mwangu. Yesu ni mwema sana maisha. Imba Yesu, Yesu ni mwema sana maishani mwangu. Yesu ni mwema sana maisha. Imba Mungu, Mungu ni mwema sana maishani mwangu. Mungu ni mwema sana maishani. Mungu Baba, Mungu ni mwema sana. Oh Baba, Mungu, Mungu ni mwema sana maisha. Mungu ni mwema, ni mwema sana maisha mwangu. Mungu ni mwema sana maishani mwangu. Hallelujah. Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Unaweza salimia mwenzako katika jina la Yesu. Salimia mtu na mkaribishe katika jina la Yesu na umwambie imeandikwa umebarikiwa. Mwambie imeandikwa umebarikiwa. Mwambie imeandikwa umebarikiwa. Sema amen. Sema amen. Basi nitakuomba uketi chini na ukaweze kutoa Biblia yako na kitabu tunapoingia moja kwa moja katika somo ambalo tulianza siku ya jana, kana kwamba tulifanya utangulizi jana, lakini leo tunataka kuingia zaidi, na tuliangalia kitabu kile cha Yohana 8:31. Yesu akasema kwa Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. So tukaangalia vitu kadhaa hapa. Nambari ya kwanza inaanzia kwa kumwamini Yesu. Tunaanzia wapi? Tunaanza kwa kumwamini Yesu. Kwa kumwamini Yesu sio mwisho. Kwa kumwamini Yesu, hapo ndipo tunaanzia. Mambo ya ufalme wa Mungu yote inaanzia kwa imani. Maana pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Maana kila ajaye kwake lazima aamini ya kwamba yupo. Kwa hivyo inaanzia kwa imani. Bila imani usijihusishe katika mambo haya ya kimungu, kwa sababu imani ni msingi. Ndiyo tumezaliwa na imani hii, tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hatuwezi tukakuwa bila imani. Kwa hivyo safari yetu ilianza kwa kuamini, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwamini. So tunaona inaanzia wapi? Kwa Kuamini ili kila amwaminie asipotee. Kwa kuamini peke yake hautapotea. Kwa sababu ya kuamini hatutapotea. Imeandikwa. Ndio kama sasa kumwambia imeandikwa. Kwa kumwamini Kristo basi hatutapotea, na kwa kumwamini Kristo tunao uzima wa milele. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini. Nilikwambia kitabu cha Yohana 8:31 ni injili ya kanisani kwa ajili ya watu wamemwamini Yesu. Hiyo sio injili ya nje. Na ni vizuri unaposoma maandiko ujue wakati Yesu ako nje na wakati ako ndani. Wakati anaongelesha waumini ambao wamemwamini na wakati anaongelesha ulimwengu. Sasa Yohana 8:31 ni injili kwa kanisa. Anaongelesha wamama ambao wamemwamini, wazee ambao wamemwamini, vijana ambao wamemwamini. Anakuja anawaambia, sasa mumeniamini, haimalizii hapa, ndio mumeanza. Nasema kuokoka ndio kuanza.
Amen.
Nasema kuokoka ndio kuanza.
Amen.
Kuokoka sio kumalizia. Kuokoka ndio kuanza. Maana kuna wengi wameokoka na ufalme hawatauona. Kuna wale waliambiwa ondokeni kwangu siwajui. Kuna wale ni watakatifu lakini ni wapumbavu. Taa zao hazikuwa na mafuta, tokeni. Sasa nimekuja kusema inaanzia kwa kuokoka, ambayo kuokoka kunamaanisha inaanzia kwa kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu ni baby class. Narudia tena, kumwamini Yesu umesajiliwa kwa shule, na kwa shule tunaanzia baby class, na baby class ndio tunaanza kwa kumwamini Yesu.
Amen.
Akawaambia Wayahudi waliomwamini, basi namba 2, wale wameamini sasa wakae kwa mafundisho yake. Nilikwambia shida kubwa tuko nayo ni walioamini wamekataa kukaa kwa mafundisho. Wale wameamini wamekataa kukaa kwa neno, wamekimbia mbele kuhubiri, wamekimbia kuimba, wamekimbia baba nipe upako. Na kitu mzuri ambao Wakristo wanapigania ni wakuwe watumishi. Hiyo tu ndio watu wanapigania. Wanasahau vitu vya maana. Baada ya kuamini, kaa kwa shule ya Yesu.
Amen.
Nyinyi ambao mmeniamini, mkikaa katika neno langu, kwa lugha nyingine mkikaa katika mafundisho yangu. Namba 2, mtu ameokoka, namba 2 akae kwa mafundisho. Uko na kipawa, uko na nini, unaombea viwete watembee, kaa chini, kaa chini. Wacha kutubabaisha na kuombea viwete watembee. Power ni bure. Ndio kama zako mwambie power unapewa bure. Wokovu umepewa bure. Unajazwa na Roho Mtakatifu bure, lakini kumjua Yesu sio bure.
Amen.
Hauwezi omba kumjua Yesu, no. Hauwezi funga kumjua Yesu, no. Kaa chini umjue.
Hallelujah.
Kaa chini umjue. Na kanisa limebabaishwa sana na miujiza. Hauhitaji kukuwa na elimu kuperform a miracle. You just need a gift. Na gift haipewi watu wamekomaa. Hapana. Hapana. Gift haipewi watu wamekomaa. Gift Roho anapeana kulingana na vile anataka. 1 Corinthians chapter 12 verses 1. Alafu Waefeso ngapi? Ni 4:11. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akipaa alifanya nini? Alikidnap watu, aliteka nyara watu ghafla. Kutekwa nyara ni mpango ambao ulikuwa una. Tumekuja na gari pap, tumekuteka nyara. Biblia inasema akateka wanadamu Nyara. Kisha akafanya nini? Akawapatia. Waliomba? No. Walimwambia tupe? No. Walipeana. That's why some of us we are pastors. Hatukuambia Mungu atufanye pastors. Tulikuwa katika shughuli zetu tukahijackiwa tu pap. Tukaabductiwa. Hiyo ndio imejaa Kenya. Yesu akatuabduct. Akatupatia nini? Vipawa. Hakuangalia kama najua kuomba, hakuangalia kama nini qualification ya gifts za Mungu. Hizi zingine tunaziwekanga ni za dini. Unajua ukitaka kuwa mhubiri kuna hatua saba za kukuwa mhubiri. Lazima ufanye hakuna kitu, hakuna. Hakuna. Hata hatukuwagi tukiwa tunajua. Unajipataka tu inakukula huko ndani, unaanza kuitoa.
Amen. Amen.
So kaa kwa mafundisho. Akawaambia mkikaa katika neno langu. Number 3, mnakuwa wanafunzi. You become a disciple kwa kukaa kwa class. Hauendagi class, haukuagi class, wewe ni mfuasi wa Yesu wa nini? Wacha kutudanganya hapa bwana. Hakuna vile unaweza jiita mwanafunzi wa hiyo shule na uendagi hiyo shule. Lazima utuambie umetoka class, kuna mahali ulikaa chini ukafundishwa. Akawaambia mkikaa katika neno langu ninyi mmekuwa wana. Kuokoka hakukufanyi mwanafunzi wa Yesu. Kuokoka hakukufanyi mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Kuokoka. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapatia bure, aliwapatia uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kuokoka kuna kufanya mwana wa Mungu. Kuokoka kuna kufanya mwana wa Mungu. Tosha, hiyo inaishia hapo. Then hizi zingine ni wewe ujitafutie. Hizi zingine ni wewe utafute. Uanze kukaa chini ya elimu ya Mungu. Uanze kufanya Bible study. Ukose mikutano ya kanisa. Nilikuambia sababu ya kwenda fellowship, sababu ya kwenda kesha, sababu ya kukuwa na ibada nyingi ni wewe mwanafunzi umjue Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh, unajua pastor ameweka ibada nyingi ndio aitishe sadaka. Peleka hiyo akili ya ukupumbavu huko. Peleka huko.
Amen.
Hizi ibada nyingi tumeziwekea wewe, maana tumekaa na wewe miaka 10, lakini wewe ni yule yule jana leo na milele.
Amen.
Wewe unafikiri hata sisi hatuchoki kukaa na wewe miaka 10 na wewe ni lile lile tu. Wewe ni vile vile uliingiaga, vile unaombaga dini tangia sio la pa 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 pa. Hiyo tu kila siku, hata ukiwa hicho ukiingia church unajua wewe ni mzee fulani anaomba, unamchulia mpaka umekuwa identified na dini zako because you are not changing. Alafu tukufanyie ibada moja. Alafu tukufanyie ibada moja.
No.
Wewe unafikiria ibada tunaweka ni zetu? Tunakuwekeaga wewe. Wewe maana tukikuangalia bado hujabadilika. Maana ukiwa na homa kidogo sana ukuje church. Ndio maana tunaweka ibada nyingi. Tunaweka ibada nyingi kukusaidia wewe.
Hallelujah.
Ukiwa mgonjwa wiki mzima hata pastor asipopiga simu basi hiyo church utahama. Alafu nataka tuwekee ibada moja. Wewe tutakuwekea ibada nyingi mpaka ubadilike. Hapa siku kuombea. Baba hatuombei watu wa grow. Hapana, you eat to grow.
Yes.
Amen.
Unakula chakula za aina nyingi. Hizi chakula tuko nazo hatuwezi kupikia na service moja tukupee. Ndio tuna maservice nyingi, tukupee githeri, tukupatie hii, tukupatie ugali, tukupatie nini ili ukuwe na afya mzuri. Na hii afya mzuri tunaiona kwa church vile huko. Tunaanza kuionea kwa kubadilika kwa vile unaomba. Hatutaiona na wewe kuomba masaa mengi. Kuomba masaa mengi, it is not a sign of growth. How you pray. How you pray. How you pray. Tutakusikiliza vile unaomba, itatuonyesha maturity. Lakini sio masaa mengi. Maana unaweza enda leo ra pa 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 ra pa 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 wana wa ra pa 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 wa ra pa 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 na unatuliingia nimeomba 1 hour. Lakini tukisikiliza ni repetition. Ni rewinding, una rewind. Tunataka kusikia kitu mpya mpya. Ama pastor ni aje?
Tukisikia kitu mtu anasema hii inabadilika, hii inabadilika.
Amen. Amen.
Vile ulikuwa unatoaga sadaka tangu hiyo miaka 10 yote mpaka leo unatoaga hivyo. Tunataka tuone ulianza na 50, uko mia ngapi, uko mia ngapi? Ah, tunasema na hii mtu anabadilika. Kikapu inatusaidia kuonaga change.
Amen.
That's why kwetu sadaka kila kitu tunatoa na bahasha. Na uandike jina yako. Sema kukumonitor. Tunakumonitor. Tunakumonitor hata giving yako. Ndio tukisikia ukibehave na ukifanya vitu vingine, tukiangalia sadaka yako, huyu tu anatoaga vile vile, anatuambia huyu bado haja change, anaweza akafanya kenye amefanya. Ni ya maana kwa kanisa kukaa. Kama kuna mahali kanisa tunafaa kupigania ni kukaa kwa elimu. Tuachane na hivi vitu vingine yote, tuachane nayo.
Hallelujah.
Kwa sababu lawama zenye tunaangalia kwa TV na ma social media, tunalaumu hawa wahubiri wengi ni kwa sababu walikosa kufanya nini? Kukaa chini.
Kukaa kwa mafundisho.
Kwa sababu ukiruka hiyo kukaa kwa mafundisho, utatokezea preacher ingine hapa. Utatufanyia vituko na visarakasi. Mimi naangalia watu wa kukaa farakasi nasema shule hawakuenda shule ya kukaa chini, wafundishwe in the beginning. Lakini sasa waliruka. Sasa wao wanajipima na gift. Haujipimi na gift. Haujipimi na gift. Ah. Mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Basi. Alafu sio kuokoka, watu wameokoka sio wao wanajua ukweli. Ni wanafunzi. Akasema nanyi mtaifahamu, sio wale wenye waliamini, ni baada ya kuamini wakakaa kwa neno, wakakuwa wanafunzi.
Ukweli.
Sasa wanafunzi ndio wana qualify kujua the truth.
Amen.
That's why tumejana watu wengi wameokoka but they don't know the truth. Performing miracles doesn't mean you know the truth. Performing miracles, hiyo inatuambia uko na power. Power. Ndio kama sababu mwambie hata mwenda wazimu akikugonga ngumi utaumia. Hata mwenda wazimu akikugonga ngumi utaumia. Sasa utataka kutuambia mwenda wazimu hapa sawa? Ndio kama zako mwambie mwenda wazimu akikukimbisha utatoroka ama utatoroka? Mtaifahamu. Ni nani watafahamu kweli? Wanafunzi.
Wanafunzi.
Wanafunzi. Kuna class mtu ameendaenda. Wanafunzi ndio wataifahamu kweli. Alafu sasa kweli ndio inawaanza kuwaweka huru.
Amen.
Na kweli ni nini? Kweli ni mwenye mlimwamini in the beginning.
Amen.
Kweli ni nini? Kweli ni mtu ambao tulimwamini kwanza. Tulimwamini kweli, lakini sasa hatumjui. Tumempokea kweli, lakini hatumu. Sasa tunahitaji kukaa chini sasa ndio tuanze kufunzwa tufanye nini? Tumjue. Then baada ya hapo kipawa, imba, fanya nini? Wewe ni kitu kingine tofauti. Vile unafanya vitu utakuwaga sasa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzao matunda kwa wakati wake. Si tutakuwa tunakuonaga mara tunakosa kuwa. Unajua ukikaa kwa church hivi ukiona saa ya praise, kuna mwingine hii Sunday, hallelujah, tumwambie Bwana asante. Hallelujah, Sunday nyingine, hallelujah, tumwambie Bwana asante. Tunaangalia, mnaona tu. Kuchokozwa, hisia, hasira zinakucontrol bado ziko na nguvu. You need to know the truth. You need to sit down. Elimu ya Mungu ichukue nguvu, icontrol maisha yako. Hebu tusome Wakolosai. Wakolosai 3:16. Yesu anasema, maandiko inasema hivi. 16 inasema neno la Kristo. Neno la nani?
Na Kristo.
Jana tuliona Yesu aliwaambia watu wanasema mimi ni nani na nyinyi mnasema mimi ni vitu vingapi? Na tukagundua kwa kanisa watu wamejawa na nini? Wamejawa na vile watu wa nje wanasema juu ya kanisa na juu ya mambo ya Mungu. Sawa sawa. Lakini Yesu akawauliza, na nyinyi mnasemaje? Mnasema mimi ni nani? Tukapata mtu mmoja kwa wote ndiye aliweza kujibu. Sasa maandiko tumeona ya kwamba tuko ndani ya kanisa lakini bado tumejawa na nje. Tuko ndani ya kanisa lakini tunajua zaidi Kushinda mambo ya mbali sisi tuko. Sisi si wa ulimwengu na hatuyuko kwa ulimwengu. Tumekombolewa na kutolewa kwa ulimwengu, lakini bado tumebeba ulimwengu na tunajua ulimwengu vizuri, lakini tuko ndani ya Kristo. Mahali tupo hatujui, mahali tulitolewa ndio tunajua.
Amen.
Na hivyo vitu ilifanya safari ya wokovu ya wana wa Israeli ikakuwa ngumu. Mungu akawakomboa na akawatoa na utajiri mkubwa, lakini wakiwa njiani kwenda, Farao akawaamua kuwafuata, kuwarudisha. Bahari ya Shamu mbele, Farao nyuma anakuja. Walianza ongea nini? Walianza kuongea Misri na hawako Misri. Musa, sasa mbona ulitutoa huko? Huko kuko na makaburi, huko malenge ni nyingi, kumbafu nyinyi. Hamuoni bali mmetolewa, mmeteseka miaka mingi, hakuna kitu nawasaidia, lakini mmetoka huko, lakini huko bado iko kwenu. Wacha nikuambie, ukiokoka unakujaga na huko. Maana huko inatolewa na teaching.
Hallelujah.
Mahali tulikuwako inatolewa na neno la Mungu, sio yote inatolewa na maombi.
Amen.
Sio yote inatolewa na kuamini. Watu walisumbua Musa, maana walikuwa wanaenda Kanaan, lakini wamejawa mawazo ya Misri. Safari ikakuwa ngumu kwao. Safari ikakuwa ngumu kwao. Na ndio maana Paulo akasema katika Warumi 12 kuanzia 1, basi ndugu zanguni na wasihi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, itoweni miili yenu ikawe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza, maana hiyo ndiyo ibada yenu yenye. Basi mugeuzwe.
Amen.
Unajua kugeuzwa inamaanishanga nini? Halo, wewe kuja nikugeuze, kuja hapa. Biblia haijasema geuka, imesema geuza. Geuka kama zako mwambie hapa si kugeuka vile unataka.
Si hapa kugeuka vile unataka.
Unajua shida kanisani unageukaga vile unataka. Na kanisani ukija kuja tukugeuze.
Amen.
That's why nilikwambia ukija church hautakaa penye unataka na vile unataka. Ukienda kwa nyumba yako enda kaa vile unataka. Ukija hapa tutakupanga. Unajua nani anapenda kukaa hapa? Tafuta kwa nyumba yako position upende kukaa. Ukikuja hapa hakuna cha kutuambia, hapa tunakupanga. Kwa nyumba ya Mungu haujipangi, kwa nyumba ya Mungu unapangwa.
Amen.
Mgeuzwe, mfanywe nini? Tuliambiwa tugeuzwe, hatukuambiwa geuka. Geuka. Hatukuambiwa geuka. Tuliambiwa tufanye nini?
Tugeuzwe.
Shida ambayo imesababisha mpaka leo ubadilike, lakini umeokoka, unaenda mbinguni hakuna shida, lakini unaishi vibaya hii duniani kwa sababu unajigeuzaka vile unataka. Wacha nikwambie, hauwezi anguka uteguke na ujichome. Hauwezi jichoma, uongo. Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Ulianguka ukateguka pakafura, hauwezi jichoma. Na sasa shida yenu unajichomaga. Geuka mwenzako mwambie unajichoma. Na ukijichoma inabidi unajichoma vile unataka.
Unataka.
Utapona.
Hapana.
Ukijichoma utapona.
Hapana.
Zinahitaji mama akushike, achukue sijui ni matawi gani hiyo mnaikumbuka? Mnondo, aiweke ipigwe
Na moto.
na moshi, ipigwe vizuri, ipigwe vizuri. Akuwekee upige nduru, uende juu, ndio upone.
Amen.
Amen.
Hii mambo ya kujigeuza ndio inapata au geuki, maana ukijigeuza ni kama uko kwa roundabout. Unageuka unajipata uko wapi?
Hallelujah.
Pale pale. Lakini ukigeuzwa na neno la Mungu hauwezi geuka pale pale. Geuka mwenzako mwambie kuanzia leo acha kujigeuza. Hii nasikia kuomba, naomba. Sisikie kuomba, siombi. Hizo ni kujigeuza. Hizo ni kujigeuza. Unajua leo sisikii kwenda church. Leo sisikii. Hizo ni kujigeuza. Hapa nani nakwambia hapa tunakuja na kusikia? Leo nasikia, leo sisikii. Leo unajua leo mimi sisikii kuimba. Leo mimi sisikii kuimba. Ndio maana nimekaa chini. Hata kukula kofi wewe. Hey, kai. Hii makusikia sikii umetoa wapi? Ende operate nao kwa nyumba yako. Nasikia kukula ugali. Nasikia kukula samaki. Ukisikia kukula samaki enda kununua samaki.
Ukisikia kukula ugali, enda kula ugali. Lakini ukija hapa hatuendi na nasikia. Hapana, tunaenda na vile Roho anasikia.
Amen.
Bali mugeuzwe. The more unapokea elimu ya Mungu ndio inakugeuza. The more una perform miracles hazigeuzi maisha yako. Miracle hazikufunzi. Miracle ina encourage na ina build your faith. Itajenga imani yako. Lakini miracle haileti spiritual growth. Miracle haileti mabadiliko ya kiroho. Kenye inafanya katika ulimwengu wa kiroho, it only builds your faith. Lakini wewe utabaki yule yule. Lakini neno la Mungu, Bible inasema mugeuzwe. Kwa hivyo Jumapili tunakuja kufanya nini kanisani? Geukia mwenzako, tunakuja kufanya nini kanisani? Mwambie tunakuja kufanya nini? Sema kugeuzwa. Sema kugeuzwa. Kwa nini Mungu ameweka mapastors anawatumia kugeuza watu? Kazi yetu ni kukugeuza.
Amen.
Sasa umekuja tukugeuze. Fellowship unakuja tukugeuze. Morning glory unakuja tukugeuze. Kwa kesha unakuja tukugeuze. Maana kukugeuza si kazi rahisi. Inachukua muda. Mgeuzwe kwa kufanywa upya kwa nia zenu, maana nia yenu bado imebeba huko. Na kenye inaweza toa huko ni neno la Mungu peke yake ndio inaweza ikatoa. Sema amen. That's why Wakolosai 3:16 inasema, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kiasi gani?
Kwa wingi.
Kiasi gani?
Cha wingi.
Kwa wingi. Hiyo inamaanisha kwamba tunapaswa kukuwa na services nyingi.
Amen.
Simple.
Amen. Amen.
Hiyo inamaanisha tunafaa kukuwa na services
Nyingi.
ndio tuchote mingi. Hiyo inamaanisha nyumbani unafaa kusoma Biblia yako. Ni nini unafanya? Bado unaweka neno la Mungu. Hiyo inamaanisha tukiingia kwako tunafaa kusikia Injili. Ni Wakristo wangapi hata mkiingia kwa manyumba zao mnasikia Injili? Siku ya ushirika peke yake tu ndio utasikia Adamu na Eva walitenda dhambi, ushirika ikiisha. Lolo mayo. Jesus, huwezi jua ni kwa mokoro mtu ameokoka huko. Ni lini tukiingia kwa nyumba yako Bible inaonekanaga karibu? Bible inaonekanaga at least kwa vitu zinaonekana sitting room. Bible inaonekana. Hebu jaribu kuangalia kama inaonekana. Angalia kwako. Bible kuna bado kuna Bible inakaa. Bible kutoka kama Biblia inakaa kwa room ndani. Mpaka Sunday asubuhi. Kutoka mpaka Sunday asubuhi. Ndio maana wengine wakifungua Biblia unapata mende inatoroka. Wengine wakifungua Biblia unapata iko na vumbi, iko na cobwebs. Hiyo anakuambia hii ni ya Sunday to Sunday. Na hata ukija kanisa uifunguage, mimi nakwambia ufungue. Na ukifungua unafungua kwenye mimi nimesema. Wewe usijifungulie tu na akili zako, wewe usijifungulie Biblia na ukachukua na mtoto yako ya kusoma. Ufungua ma Facebook tu na ma WhatsApp na ma TikTok ndio umejaa nayo. Alafu nataka kuja kanisani kusikiliza wewe, hatutakusikiliza. Hatutakusikiliza, hatutakusikiliza. Neno la Mungu likae.
Kwa wingi.
Enda utafakari hiyo neno. Enda tafakari hiyo neno. Na uangalie ni nini inakaa kwa wingi ndani yako. Sikiliza. Chochote kwa siku unakipatia muda mwingi ndio kiko kwa wingi ndani yako. Enda uangalie ni nini unaipatia muda wako mwingi. Hiyo ndio iko kwa moyo wako. Ni ile tunatuambiana tu Yesu yuko moyoni. Lakini Yesu mwenye ako moyoni aki amefinyiliwa na vitu vingi. Tunakumbuka mbegu zingine zilianguka kwenye miiba. Zilifanywa nini? Zilisongwa. Zilisongwa, zilifinywa miiba zikawa ndio nye. Hivyo ndivyo neno la Kristo ndani ya watu lilivyo. Liko kwa udogo sana, lakini mambo haya mengine yako kwa wingi sana. Na tunakosa kuelewa neno la Mungu ndio linapaswa kuwa nini? Msingi.
Unakumbuka wakati wa Ayubu? Ni nini ilisimamisha Ayubu kenye alikuwa anajua? Ayubu alikuwa anajua nilikuja bure na nitarudi. Alikuwa anajua hiyo. So vitu vilivyotoka bado Ayubu aliendelea. Hakuna mahali tunamuona Ayubu akiomboleza watoto wake, lakini tunaona Ayubu anaanguka anamsujudia Bwana. Wingi wa neno la Mungu ndani yako ina take control of your life.
Amen.
Iko vitu utaombea kwa maisha yako haitaisha, itamalizwa na wingi wa neno ndani mwako.
Amen.
Narudia tena, iko vitu utakemea, iko hasira utaikemea, haitawahi toka, maana inakucontrol. Inahitaji neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu likiwa mingi kushinda hasira. Unajua si kila kitu lazima tutoe, vitu zingine we take control. Naweza kuwa na hasira na sitaikemea itoke, but ni take control over it. Kumaanisha ya kwamba haitani control, haitaniambia cha kufanya. Na hii inamaanisha ya kwamba weaknesses zako zote, neno la Mungu liwe kwa wingi kushinda weaknesses zako zote.
Amen.
Sema neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwako kushinda udhaifu wako. Hiyo inamaanisha udhaifu wako haina kitu ya kusema kwa hiyo nyumba.
Amen.
Amen.
Hata ijaribu inuke, nasikia gunia ya neno la Mungu ni mingi, haiwezi fanya chochote.
Amen.
Leo nimekuja kupatia siri ya kumshinda shetani, siri ya kushinda vitu zingine hizi zinakusumbua. Weka neno la Mungu kwa wingi ndani yako.
Amen.
Daudi akasema, nimelificha neno lako moyoni ili nisifanye nini?
Mwangu.
So kuna dhambi zingine tutazishinda kwa wingi wa neno.
Amen. Hallelujah.
Kuna dhambi zingine utashinda kwa sababu ya wingi wa neno ambaye iko ndani mwako, inakupatia power to overcome.
Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Amina.
Geuka mwenzako mwambie imeandikwa.
Imeandikwa.
Mwambie imeandikwa.
Imeandikwa.
Mimi nataka tujue imeandikwa na ninataka tujue vile imeandikwa peke yake. Tosha maneno.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananipata. Wapendwa, tuachane kupoteza muda kukujaga kila siku Jumapili kanisani. Tuachane kupoteza muda tukaa chini tukijipima tunapata ya kwamba there is no growth, then we are doing nothing. Na ili kukuwe na spiritual growth, lazima turudi kwa neno.
Amen.
Lazima turudi kwa mafundisho.
Amen.
Najua kuna hivi watu watakasirika na mimi maana sitaombea watu. Maana sitaombea watu. Maana kwa klasi ya kufundisha watu, hiyo neno wanaipokea inawezesha tu kushinda challenge yenye wako nayo tu.
Amen.
Na nakwambia afadhali mapepo ya kupiga kelele na kurusha miguu ibaki. Lakini mapepo yenye nakaa kwa akili, hiyo tusibakishe, hiyo tutoe yake. Hiyo tusitoe.
Amen. Amen.
Unajua mapepo ya kupiga nduru haina adabu. Geuka mwenzako mwambie haina adabu, haina mpango, haina plan. Geuka mwenzako mwambie iko na plan.
Haina plan.
Lakini kuna mapepo iko na plan yenye nakalia akili. Hiyo ndo tukishaitoa. Hii ingine yenye ina adabu, utaona hapa kuna mpangilio, hapa tuwezi panga chochote, zitatoka tu zenyewe.
Amen.
Nasikia kuweka shindano, sijui nichukue neno niweke kwa syringe nikudungie ndani yako, ukuwe na kiu ya kutaka kujua sana neno la Mungu.
Amen.
Leo nataka ubadilishe ile maombi na kuwa nayo. Baba nitumie hiyo maombi, enda badilisha. Enda badilisha. Sijui ni akina nani uliona kwa Biblia wakienda kuambia Mungu, Mungu nitumie. Mungu anajua kupanga vitu yake. Yeye ndiye alituumba, yeye ndiye alituweka, hatutampanga, yeye ndiye anatupanga.
Amen.
Hii baba kumwambia baba nitumie, baba tunaanza kumwambia kutumia, kwani yeye Kenya anapanga? Na hiyo ndio imejaa kwa akili yetu. Baba nifanye kuwa apostle, baba nifanye apostle. Baba ni that's why Apostle Simiyu akija kuhubiri hapa akitoka unakuwa apostle. Evangelist akija akihubiri akimaliza unaona hii evangelist ndio kali na kuwa evangelist. Prophet akija, ukitoka unaona na mimi naonekana mimi ni prophet. Wewe ni confusion. Ndio kama nataka wewe ni confusion.
Wewe ni confusion.
Mwambie wewe hauna confusion.
Wewe hauna confusion.
Wewe ni confusion yenyewe.
Wewe ni
Wewe.
Confusion yenyewe sasa ni wewe.
confusion yenyewe.
Mm.
Nikiangalia asilimia kubwa ya Biblia ni kuendewa waliendeao. Hawakuwa na mpango ya kutumikia Mungu. Ni Mungu tu aliwaangalia akaona Musa anaweza kanisafu. Wanabishana na Musa, wengine kama kina Yona wanaitwa mpaka wanatoka sababu bado hii mambo mimi sitaki. Mungu anasema ni wewe nimeona. Siku hizi kwa sababu ambaye siku hizi ni vice versa.
Hizi vice versa.
Wenye Mungu ana shughuli na watu wa kuendea. Wacha kwenda Katoloni kufunga siku sijui ngapi ukiambia Mungu akufanye apostle. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Naenda kufunga nijijue mimi ni nani. Ukaka zako mwambie Ukristo ina maneno ya. Matthew chapter 4. Matthew chapter 4 tuko pale. Ndio kama zako mwambie imeandikwa.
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 So number one, the word of God has authority over the devil. Unapaswa ujue mamlaka ambayo neno la Mungu iko nayo. Na neno la Mungu liko na mamlaka juu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 2, wacha tu kubeba Biblia na haujui kenye Biblia imebeba. Ni wakati wa kutaka kujua kenye Biblia imebeba. Halo? Halo? Watu wamebeba Biblia, watu wanajivunia wako na Biblia, lakini watu hawajui kenye Biblia imebeba. Maana kubeba Biblia haitabadilisha maisha yako. Kujua kenye Biblia imebeba, hiyo ndio imebeba change yako. Oh, unajua ninaota usiku sana, naota usiku sana. So nachukuaga Biblia naweka chini ya kitanda ninalalia ndio nisiote. Utaota mbaya. Sasa sikio ndio mashetani itakuja. Watu wanasema mpaka mtu anachukua Biblia anaekea mtoto, mtoto yangu ni mgonjwa sana. Unachukulia umewekea Biblia, hatapona, hatapona, hatapona. Sababu kenye umewekelea hii ni makaratasi. Hii ni makaratasi iko hapa hii. Na tukichoma itachomeka. But lazima ujue kenye imebeba, hiyo ndio inabadilisha mtu. Kenye imebeba ndio inabadilisha mtu.
Amen.
Naweka Biblia kwa kazi yangu ndio shetani ashindwe. Hawezi shindwa hivyo, uongo. Usidanganywe. Kama unawekaga Biblia kwa kazi ndio shetani ashindwe, hiyo basi nimekuja kukudanganya, kukuambia ukweli. Hakuna kenye itafanyia. Shetani hatatoroka. Nimeweka Biblia kwa gari yangu ndio gari isipate ajali. Itapata ajali hawa. Itakudisappoint. Ndio kama zako mwambie itakudisappoint. Enda zaidi, taka kujua imebeba nini Biblia. Wacha kusumbuliwa na kenye umebeba, sumbuliwa na kenye Biblia imebeba. Imebeba neno la uzima. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Mathayo 4 tusome katika jina la Yesu tunapoingia katika ujumbe wetu, tunaposonga hiyo hatua nyingine. Imeandikwa, kama zako mwambie imeandikwa.
Imeandikwa.
Kila mara shetani alipomjaribu Yesu, Yesu alisema imeandikwa. Kila mara. Na Yesu ni mfano wetu, na Yesu ndiye kielelezo chetu. Wakati shetani alimkujia Yesu, alifanya nini? Alimwambia imeandikwa. Kwa nini Yesu alimwambia shetani imeandikwa? Maana Yesu alikuwa amesoma akajua vile imeandikwa.
Amen.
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 Kama angelikuwa hajasoma akajua vile imeandikwa, angesema nini? Unajua kwa nini unakosa neno la kusema wakati wa maombi? Maombi yako imekuwa kavu, ambao shetani anaekaka mkono hivi tu haipiti, maana haikujagi ikiwa na power. Unahitaji kuchanganya maombi yako na neno la Mungu.
Amen.
Kama unaombea jambo fulani, ipatie scripture yake.
Amen.
Hallelujah.
Kama unaombea kitu fulani, ipatie scripture yake. Unaombea kazi, omba na maandiko. Unaombea nini? Omba na maandiko. Wacha kuja kututia moyo. Unajua Mungu hana dustbin ya maombi. Shetani ako nayo basi. Kila mara shetani Alimjaribu Yesu. Yesu alimwambia imeandikwa. Kwa nini alimwambia imeandikwa? Kwa sababu alikuwa amesoma akajua vile imeandikwa. Naanza kwa kukuambia soma ujue vile imeandikwa.
Amen.
Kwa nini tunakuomba usome Biblia nyumbani? Kwa nini tunakutaka ukuje kanisani? Maana tunataka tukufunze ujue vile imeandikwa, na nyumbani tunataka usome ujue vile imeandikwa.
Amen.
Kwa kama zako mwambie kuanzia leo soma maandiko ili ujue vile imeandikwa. Shida yako huwa unasoma ili uhubiri. That's the biggest problem you have. Hatusomi maandiko ili tuhubiri. Hiyo ni makosa bwana. Hiyo ni makosa. Hatusomi ili tuhubiri, maana siku ile hatutapewa tuhubiri, tutakosa sababu ya kusoma. So kwa nini mimi Simiyu nasoma neno la Mungu? Sisome ili nihubiri, nasoma ili nijue. Then nitakuja kukufundisha kenye nimejua.
Amen.
Nitakuja kukufundisha kenye nimejua kutoka kwa maandiko. Weka mkono juu, asema haleluya.
Hallelujah.
So hiyo inamaanisha kila mara shetani akija kukujaribu unapaswa kumwambia aje? Imeandikwa. Akija kwa kazi, imeandikwa. Akija kwa nyumba, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweza kumwambia tena, soma maandiko ujue vile imeandikwa. Mwambie vizuri, wacha mchezo, mwambie soma ujue vile imeandikwa. Soma ujue vile imeandikwa. Haleluya. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani, Mathayo 4:1, ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Geuka kumwambia hata ukifunga bado mjaribu atakufuata tu. Geuka mwenzako, anayekwambia ukifast ndio huwezi fanya kitu. Ndio uliza Musa. Musa alikuwa anaongea na Mungu. Alikuwa anaongea na nani? Na siku ngapi? 40 mchana na akapatiwa zile stone tablets. Tunajua alikuwa na hasira. Tunajua alikuwa na hasira. Alipokuwa anateremka nazo, akaambiwa na kuna makelele tunasikia. Na hizi makelele si za shangwe za Mungu. Hizi makelele hazikai vizuri. Hasira ya Musa ikaanza kupanda juu. Na mtu ametoka fasting for 40 days. Hata hajafika kwa nyumba, ako kwa gate ya fasting, lakini hasira imeamuka. Na jamaa ametoka kufast. Na nikwambia ukifast ndio hasira yako itatoroka. Na nakwambia ukifast ndio shetani atakutoroka. Hawezi kukutoroka. Nisikilize wiki hii nikwambie. Hata hajatoka kwa mlima, lakini kumbe hasira bado ilikuwa hapo hivyo. Kwani hasira ina adabu juu jamaa alikuwa ametoka kufast? Alipoangalia akaona wametengeneza nini? Ndama. Hasira ikaamuka ikavunja power ya fasting ya 40 days. Ndio kabisa kumwambia wacha kucheza na vitu vingine wewe. Wacha kucheza na vitu vingine hapa. Unafikiria ukitoka fasting shetani atakutoroka? Ndiye atakuja.
Watakuja.
Akazishika. Power ya fasting Musa iko wapi? Iko wapi? Yote yakumbuke. Hasira ika take over. That's why nasema kuna nguvu katika elimu ya Mungu.
Amen.
Kuna nguvu katika elimu ya Mungu. Because hasira ni nguvu. Akapasua zote chini. Yaani alipasua 40 days, 40 nights. Alipasua tu kwa sababu ya hasira ya ujinga. Pastor mzima. Tena akafanya nini? Tena akarudi. Wasting of time. Wasting of time. Maandiko yanasema kisha mjaribu Ibilisi akafanya nini? Akamjia, akamwambia shetani. Nilisema Mathayo hii, angalia shetani alikuja wakati gani? Hakukuja day one, alikuja siku ile amemaliza kufunga, amefura, amejaa na nguvu zote. Kama shetani alimwendea Yesu after fasting, wewe ni nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Tulisema jambo lingine unapaswa kujua, jaribu ambao shetani atajaribu nao Wakristo ni kama Wanajua identity zao katika Bwana.
Amen.
Do you know who you are in Christ, in the kingdom? Bado tuko na watu wameokoka, lakini bado unajitanisha na vile unajijua kulingana na vile unajuana na kweli. Tunafaa kuelewa ya kwamba tazama ya kale yamepita. Sasa tumeanza maisha mapya. Tumekuwa kiumbe kipya, na shetani lazima atakujaribu ajue kama wewe unajijua, maana giza inajua nuru. Hauhitaji kuambia shetani wewe ni nani, maana giza inajua nuru. Lakini shetani kuna kitu kimoja anajua, hizi manuru kuna wengi hawajijui. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, badilisha mawe iwe. Kwa nini Yesu hakubadilisha mawe iwe mkate? Kwa sababu alikuwa anajua yeye ni mwana wa Mungu. Hakukuwa anahitaji kuprove yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakuhitaji kuprove yeye ni nani? Na kwa sababu hakuhitaji kuprove, ndio maana hakubadilisha mawe ikakuwa mkate. Nisaidie shilingi 20. Wewe ni pastor na unaninyima. Ah, sasa ndio sikupei, sasa ndio sikupei. Unataka nikuprove na 20 bob mimi ni pastor. Sasa ndio sitakupea sasa. Na hiyo ndio ujinga mnafanyia kwa sokoni na kule kule. Na unaninyima na umeokoka. Kwa nini tuliokoka tupeane pesa? Na nani kwambia upime wokovu yangu na pesa? Mambo ya pesa ni moyo wangu, nikupee ama nisifanye nini? Hello? Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, badilisha mawe iwe nini? Iwe mkate. Naye Yesu akamwambiaje? Na Yesu akajibu akasema, imeandikwa. 2025 na kuendelea, hii ndio jawabu nzuri ya kujibu shetani.
Amen.
Amen.
Nasema 2025 kuanzia sasa na kuendelea, kama kuna jawabu ambayo shetani hataki kusikia kutoka kwako, ni jawabu ambayo inaanza kwa kusema imeandikwa. Shetani hataki hiyo. Shetani hataki kusikia hiyo. Wamama wa kusema imeandikwa, shetani hataki hiyo. Wazee wa kusema imeandikwa, shetani hataki hiyo. Shetani hataki hiyo. Na leo nimekuja kukuambia kuanzia leo, soma ujue vile imeandikwa, ili mjaribu akija utasimama umwambia imeandikwa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Simama mikono. Inua mikono yako mbele. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Mfalme. Haleluya wewe mtakatifu. Haleluya kimbilio. Baba, ninakutukuza. Inua mikono yako, mtukuze Bwana, mtukuze Mungu wa baraka, mtukuze mfalme wa amani. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakutangaza. Natangaza ukuu wako. Ninatangaza neno lako Baba. Natangaza wewe ni mfalme. Natangaza wewe ni kimbilio. Natangaza wewe ni Bwana. Ukatalabashanda na mazuka. Imeandikwa ya kwamba mimi sitaishi kwa mikate tu, ila ni kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Imeandikwa ya kwamba waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioaminia jina la Bwana. Imeandikwa ya kwamba ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Imeandikwa hakuna silaha itakayofanyika kinyume na mimi ikafaulu. Imeandikwa nimebarikiwa na baraka zote za rohoni. Katalaba, imeandikwa atakayekiri ya kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Imeandikwa mimi ni kizazi ambacho kimebarikiwa. Imeandikwa alichobariki Bwana hakuna awezaye kukilaani. Imeandikwa ya kwamba nitaishi miaka ya mkongojo. Imeandikwa alijitwika fedheha zangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Imeandikwa ashukuriwe Mungu anipeaye kushinda In the mighty name of Jesus, imeandikwa ya kwamba mawazo yako sio yetu, njia zako sio kama zetu. Imeandikwa neno lako halitakurudia bure, bali litafanikiwa, litafanikiwa katika jina la Yesu, katika kuyatenda mambo yale ambayo umetuma kutenda. Imeandikwa. Hatalabazana. Imeandikwa. Haleluya Bwana. Haleluya Mfalme. Haleluya Mtakatifu. Haleluya Bwana wa majeshi. Haleluya Mfalme wa amani. Tunakutukuza wewe Baba. Wastahili Bwana. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Baraka zipokee. Takatifu, takatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Ninaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, takatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Nichukue nafasi ya kukukaribisha katika ibada zetu za siku ya kesho. Wewe ni mhuduma kwa nyanja yoyote. Kesho tutakuwa nikifunza kuhusu huduma ni vita. Huduma ni vita. Na kama uwezani na vita, achana na huduma. Paulo kasema nimevipiga vita vizuri, na nitakuongelesha kuhusu kupiga vita vizuri. Na nisema uimbaji ni nini? Uimbaji ni nini? Kuhubiri ni nini? Intercessor ni nini? Nataka uchukulie ministry na hiyo njia. Nataka uchukulie na hiyo njia. Hapana ichukulie na ile njia nyingine ya happy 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 happy, then unakuwa on, unakuwa off, unakuwa on. Nataka hata mkikosana na bwana yako asubuhi akugonge ngumi, unasema huduma ni vipi? Na Sunday na unakuja na unaimba hapa. Tukikuuliza kwa nini macho imefura, unasema shetani ni muongo. Alikuwa anataka nisikuje, lakini nimeshinda vita ya kwanza. Salimia mtu tena, mwambie huduma ni vita. Pastor, huduma ni vita. Si Mungu awabariki, tukutane kesho. Pokea Yesu.